Hii ni nini?
Ndio, ni kweli, samahani. Imejitokeza tu hiyo kwamba ni hawa ni agent ambao walikuwa bado tujambadilisha. Yaani tulikuwa bado tujambadilisha.
Umemchukua abiria. Kwa nini usimbadilishie tiketi?
Yaani hapo
Kuna distance. Hebu angalia toka ulikotoka mpaka hapa.
Uyole, tunaomba tusikize.
Ehe.
Tunachotaka tukifanye, tunaomba tutusaidie.
Umbali gani huo? Warudishie nauli abiria.
Hawa sisi kwa sababu hela zote zimebaki ofisini.
Warudishie nauli abiria. Hela hizo hapo. Warudishie nauli abiria.
Una hela.
Warudishie nauli abiria, tuangalie wangapi bado.
Nilikuwa naomba gari yetu tupige simu ofisini ili gari yetu waingie wachukue.
Umetoa shilingi ngapi? Mpe 58, tunaanza. Mpe 58 yake.
Sisi hapa tufundishi, sisi hapa sio darasani hapa. Sisi tunasimamia sheria. Sisi hatuji kukufundisha wewe. Wewe unajua jinsi
Basi nitumie WhatsApp nikutumie zile details. Sawa eh?
wamerudisha hela zao.
Bado.
Warudishie hela zao.
Warudishie.
Lakini hela zao warudishie.
Huyo chukua leseni yake, piga.
Watatafuta usafiri mwingine na wewe utakuadhibu. Lakini nakupa onyo kali sana. Ukikuta tena umerudia kuzidisha abiria, hata isha kwenye kuandikia na faini. Acha tamaa kipindi cha mwisho wa mwaka. Acha tamaa. Haya, mimi nimemaliza. Warudishie nauli wote, watashuka waliozidi. Mtaingia kila mtu akae kwenye kiti. Tahadhari. Ipo tabia ya kujiona kwamba watu wana akili nyingi sana. Tunashusha watu hapa wanapaka kwenye magari madogo wanakwenda kusubiri mbele. Mkikamatwa kule mbele nitachukua hatua na kwa abiria. Nitajua nitatumia kifungu gani. Nimewashusha hapa, mimi sifanyi maigizo. Sasa nyinyi mtafute usafiri, sina bodaboda, afu mzunguke mwende mbele mkapanda tena ile basi. Hali yenu itakuwa mbaya sana.
Kwa analalamika amepanda muda mrefu hapa hana siti. Kwa muda wote analalamika anataka siti yangu, nataka nimesimama muda mrefu na mtoto. Analalamika. Sasa hivi ndo amepewa siti, anataka mtu afike mbele ashuke ndo apate siti.
Tokea Mbeya hapo. Kulikuwa kuna changamoto ya usafiri kidogo. Nilipoenda pale stendi, wameniambia bwana kuna basi ni Golden Deer inakuja inatoka Tunduma, ina siti ya mtu mmoja. Nikamwambia kama ina siti sawa, bei gani? Wakaniambia 58. Nikakata tiketi, nikalipa hela. Nimekaa pale imetokea Dreamline asiwe. Yeah. Wakanambia bwana basi ni ile hapa, nikasema lakini mimi hatujakubaliana hayo na tiketi yenyewe tofauti na Golden Deer, unaona? Wakanambia hapana, we panda ili hawa ni majamaa zetu. Kuingia mle ndani nikakuta watu wamejaa, hakuna hata nafasi ya kusimama. Maana kuna watu wengine wameshuka njiani umo. Unaona? Nikamwambia jamani, sisi tunaenda Dar, hii sio daladala kwamba mtu unashuka jirani, huwezi kusimama hivi mpaka Dar. Wakasema mtashuka, kuna watu wanashuka Makambako, unaona? Kwa mpaka pale kwa mfano Yokonda kuna mama kawatukana, kuna mama mwingine alikuwa na mtoto, tulikuwa tunamwambia bwana msaidie mama apate siti, katukana.
Ni msafiri tokea nchini Zambia kwenda nyumbani Simanjiro. Kilichotukuta hapa ni mjazano wa magari, ni mjazano wa abiria ndani ya gari. Ndo maafande wakaamua kupiga service na kutukuta sisi hatuna siti. Ni kweli sijaamua kwa kupenda, lakini mimi baada ya kukata tiketi nikaambiwa subiri gari, tiketi ipo, siti zipo. Gari kufika, cha kwanza nikanyang'anywa tiketi kabla sijapanda gari. Nikapanda kutafuta siti, maana siti yangu ilikuwa ni namba 40. Kupanda nikakuta gari watu wanasimama. Na mimi nikasimama.
Kwa hili zoezi ambalo linafanyika kwa ajili ya kuwashusha waliokuwa wamezidi, wengi wanaweza wakatafsiri kama ni uonevu au wanaonewa, lakini tunatakiwa tusimamie na kufuata sheria. Haya yote yanakuwa yanatokea wakati mwingine kwa ujinga wetu sisi. Sisi abiria huwa tunakuwa tuna ujinga wa kutokuwa tunajijali, na tunaweza tukawa tunamsikiliza zaidi yule msafirishaji kuliko wewe ambaye unasafiri. Unaweza kawa una hiari ya kusimama au kupanda basi ambalo halina siti, unayeumia ni wewe na nauli unatoa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu tuweze kuelimika na tuweze kupanda mabasi kwa kukaa kwenye siti zetu husika na tukiwa tumepatiwa tiketi. Vinginevyo tutahitaji kusimamia sheria na kuwashusha ili tuweze kucomply na sheria ambavyo inataka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.